Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kuna kushare pamoja na kucomment. Sasa mara baada ya sakata la mchele ambao uliletwa na serikali ya Marekani kuhusiana na msaada ambao ulikuwa umetolewa na hiyo serikali ya Marekani. Sasa kuna wadau pia tofauti tofauti mara baada ya waziri wa kilimo Hussein Bashe kuweza kutoa yale maoni yake kuhusiana kwamba kama wanahitaji kuweza kutupatia msaada basi wachukue mchele ambao unalimwa na wakulima hapa hapa Tanzania. Baada ya hapo waweke virutubisho ambavyo wao wanasema kwamba utakuwa na virutubisho hivyo kupitia huo mchele ambao umeletwa. Na takribani shule zaidi ya 600 zimeweza kupewa huo msaada pale katika jiji la Dodoma, ambapo USA wao waliamua kwenda kutoa msaada katika jiji lile ambalo watu wengi wameanza kujaji na mijadala mizito imeibuka kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na hicho ambacho USA wameweza kutoa, wengine wakisema kwamba misaada mpaka lini tutaweza kuipata sisi kama Watanzania, wakati hili taifa limekuwa ni taifa ambalo limekuwa likiendelea kukua siku hadi siku. Kwa nini tutegemee misaada? Hapo ndipo ambapo mijadala mikubwa imekuwa ikiibuka kwenye mitandao ya kijamii, hasa kupitia mtandao wa X wa ukurasa wa wakili Boniface Mwabukusi. Yeye ameandika hivi kupitia hii misaada ambayo tumeipata. Sema sijui ni lini hii mentality ya kuombaomba na kupokea misaada hadi yenye utata na usalama kwa afya ya watoto wetu itaendelea. Viongozi wetu wana mentality ya kimaskini sana, na ndio maana sababu ya kuomba vitu vya hovyo hovyo. Juzi kuna watu waliomba matundu ya choo. Hatuko salama jamani. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo wakili Boniface Mwabukusi alikuwa ameandika kupitia mtandao wake X akiwa anahitaji kuweza kukataa hii misaada ambayo tumekuwa tukiombaomba. Lakini pia watu wengi wameonekana wakiwa wakitolea maoni kuhusiana na hichi ambacho wakili Boniface Mwabukusi amekizungumza. Amesema sisi ni maskini, wazazi hawana uwezo wa kuchangia chakula shuleni ili watoto apate lishe bora na abaki kwa ajili ya masomo ya jioni. Kipi bora, baba aende kukopa watoto wale au baba aliyelala ndani watoto safe na njaa? Lakini mwingine anasema nani alikuambia wewe ni maskini? Nani ni maana ya umaskini? Mwingine anasema wakili, unahisi tufanyaje? Mwingine akasema hiki chakula wagawane wabunge wakale na watoto wao, vingine viongozi wa na wake zao, viongozi wa stafu hawa wamepewa mabilioni, nyinyi mnakwenda kulishwa Jimmy O. Jamaa ni mambo ya msingi wanagawana wao na wenza wao, nyinyi wanawapa mambo ya hovyo hovyo. Lakini mwingine akasema tumekuwa na maneno mengi sana juu ya ajenda ya upinde na depopulation ni Afrika, kwani vyombo vingine vya udhibiti ubora wa wataalamu wasifanye uchunguzi juu ya mchele huo kama unafaa au haufai, na tutaachana na lile mentality ya ujinga kwamba kwa sababu umetoka Marekani basi utakuwa ni salama. Lakini mwingine anasema tunaomba chakula ila tuna clears ya dakika 40 zenye rutuba, tunabakiwa kuuza chakula duniani, si kuwa ombaomba ya chakula. Lakini mwingine anasema serikali legelege, jukumu lake ni kuomba omba. Je, nani anafaidi hizi misaada hizi? Hasara ziko kwa nani? Taifa linahitaji katiba mpya kuondoa viongozi omba omba. Lakini wengine pia wakaendelea kusema hii ni masuala haya ambayo yamekuwa tukifanya hivi basi yamekuwa si masuala mazuri. Lakini wengine pia wameendelea kutoa maoni yao. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kushare pamoja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.